Nimekutana na Zoravo, mwimbaji wa gospel hapa nyumbani Tanzania. Mambo vipi mzee?
Ase poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko fresh kabisa.
Bana, 2022 ndio hii hapa imekuja.
Yes.
Kuna kitu gani watu watarajie kutoka kwa Zoravo?
Mwaka 2022 ni mwaka wa kutumika kwa nguvu sana. Kwa nguvu nikimaanisha kwa nguvu, yako mambo ambayo tayari tumeshaanza kuimplement. Mwezi wa 5 tunafanya live recording na watu wa Mungu wakae tayari, waendelee kutuombea, waendelee kuniombea pia, na itakuwa ni ya baraka. Tunamwamini Mungu na yeah, hivyo.
Okay. Zamango amefanya Pumzi live recording Februari na umepata nafasi ya kuperform ama kuhudumu pamoja naye. Hii umechukuaje?
Kwanza ni neema, ni neema. Wako waimbaji wengi na sio kwamba Zamangwa ni mtu ambaye labda nina ukaribu naye sana sana, unajua Wako watu ambao nina ukaribu nao sana na hawajawahi kuniita niimbe nao, lakini Zamangwa ni mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa namuona anatumika. Ghafla tu alinipigia simu akaniomba, akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba tuhudumu pamoja. Kwangu mimi ilikuwa ni privilege na ni neema. Napopata kibali cha kuhudumu na mtumishi wa Mungu mwenzako ni neema. Yeah, kwa hiyo ni jambo la baraka.
Okay. Kumekuwa na mjadala mzito sana ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tuzo za muziki nchini Tanzania ambazo zimeandaliwa na BASATA, wizara pamoja na serikali kwa ujumla. Watu wamekuwa wakijadili kwamba kwa nini hakuna kategori ama kipengele cha muziki wa Injili ama kategori mbalimbali za waimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi kuhusiana na topic hii?
Nafikiri zinaweza zikawepo sababu kadha wa kadha. Kuna sababu za ndani na kuna sababu tu zile za nje. Sisi waimbaji wa gospel nafikiri tumekosa kuwa na exposure. Hatuna ule ufahamu yakinifu kwa habari ya haya mambo. Na ndio maana utaona watu wanapishana kimtazamo na nini, unajua Mimi mtazamo wangu kwenye hili ni kwamba ni jambo zuri kwanza kwa waimbaji wa gospel kushiriki. Mimi naafiki kabisa watu waende. Kama kuna utaratibu wote ambao unatakiwa ufanyike ili watu wawepo, wawe nominated, itokee, iwepo, ifanyike. Itaongeza hamasa. Lakini pia wako watu wanafikiri haya mambo ni ya kimwili sana. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Unapata ujira wako mara 100 hapa, alafu na uzima wa milele. Yaani lazima hapa duniani uone kabisa vitu tangible, sio vitu vya kiroho tu. Unaona kabisa mtumishi wa Mungu fulani kwa kazi njema ambayo umeifanya, watu wana appreciate na wana acknowledge kwa kawaida physically kwamba kwa kazi unayoifanya, sio kwamba wanashindanishwa, hapana. Technically kwa watu ambao wanaandaa lazima waweke huo mtazamo wa kushindanisha, lakini sisi tuliookoka lazima tuichukulie ile kama sio mashindano, ni hamasa tu kwamba okay, watu wanafanya kazi, watu wanafanya kazi, unaona, na lazima watu watiwe moyo physically, watu watiwe moyo. Kwa ni jambo la baraka, ni jambo la baraka. Na mimi nitoe tu wito kwa ambao wanahusika, either si ni BASATA au COSOTA ama si chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, kama kuna uwezekano wa kuita waimbaji wakaja kwa pamoja, tukakaa tukajua tunafanyaje, uwepo tu. Watu wapewe tu utaratibu ukoje, waone kama mtu anaridhia pia anaingia kwenye huo utaratibu, lakini kama uridhii pia sawa, kwa sababu sio lazima. Hivi vitu ni vya hiari, labda kuna namna yako ambayo wewe unafikiri ni sahihi, sio kitu kibaya na hatutajisikia vibaya, ama sidhani kama watu wanaweza wakajisikia vibaya Zoravo kuto kushiriki ama mtu fulani kuto kushiriki. Ni jambo zuri, mimi na alisupport na yeah, hivyo.